فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini maana ya talaka ya khuluu? Aljawab, alkhuluu huwa an taftadiya almar'atu min zawjiha bitalabi mufaraqati zawji. Talaka ya khuluu kwa maana khuluu, khuluu asili yake ni kujivua, inatokana na neno khala wakhtala. Inasemekana katika lugha ikhtalaat almar'atu ay talabat mukhala'ata zawjiha. Tukisema hivyo maana yake kwamba inakusudiwa ni kule mwanamke kutaka yeye kujivua ile ndoa kwa mumewe. Kwa maana hiyo utashi wa ile talaka na mfarakano au tafrika au kufarikiana unaanza kwa mke, kwa sababu ambazo inakuwa aghlabu yake zinatokana na mke mwenyewe kutaka kuondoka katika ile ndoa. Hiyo ndio inaitwa talaka ya khulu au khulu. Na inaitwa talaka ya khulu kwa maana vitu viwili tofauti. Khulu ni kule mke kutaka kuachwa na mumewe kwa kurejesha mahari aliyopewa na mumewe. Hii ndio inakuwa khulu katika asili, kwamba lazima kuwepo sharti la kurejesha mahari aliyopewa, na mume akakubali kurejeshewa mahari yale, kisha ndio mume anatamka kwamba sasa nimekubali kupokea mahari na kurejeshewa mahari hayo, na kisha anasema kwamba talaqtuki, nimekuacha. Anamwambia mkewe kwamba nimekuacha, kwa sababu talaka inakuwa imo mikononi mwa mume. Hiyo ndio khulu katika mukhtasari wake, japokuwa pia kuna asbabu zake, kuna mnasaba wa kutokezea hiyo khulu kwa mujibu wa Qur'ani na mujibu wa Sunna, lakini kwa mukhtasar jawabu ni kwamba hiyo ndiyo maana ya khulu, na inakuwa khulu ina hukumu kama ya talaka, inakuwa ina eda yake, ambapo hayo maelezo yake yatakuja katika jawabu jingine ikiwa itahitajika masala ya kujua hukumu za eda baada ya kuwa ameachika kwa njia ya khulu na mambo mengine yanayohusu hukumu za kurejeana ikitakiwa kurejeana. Hayo ni mengine kwa sababu hayakuulizwa, nafanya ufupisho katika maelezo hayo katika jawabu hili. Wallahu ta'ala alam.